Bwato TV en direct. En direct na Bwato TV, Michel Menge, directeur wa Bwato TV kwa hapa mbele yenu. Leo nakia kubasalimia asubuhi Bwato TV nabaletea kipindi yetu ya nitalo kubambia juu ya holiday. Holiday maana yake jour férié. Ndio banaita holiday ya hapa Amerika. Tunatoka mu jour férié ya kwanza. Donc nataka kubasabilia ma jour férié ya hapa yenye nakwaka payable. Unasikia yenye ko payable kuma kazi. Kama uko na kazi yenye na benefice. Makazi mingi hapa kupata kazi mzuri Amerika, upate kazi iko na benefice. Benefice cela veut dire quoi? Maana yake nini? Tawafasiria benefice maana yake kukazi, kwanza uko kukazi, ile kazi ikulipie assurance ya magonjwa. Ukigonjwa bende bakutunzi. Familia yako ikigonjwa bende bakutunzi. Kule ile assurance ya kukazi. Benefice ya kwanza ile ya mzuri. Swate kama haitakuwa ya familia yote mzima iko tu swate yako wewe peke, ukigonjwa dento make meno, mwili yote, macho, ukigonjwa urgence bana kukutunza. Ile ndio unasikia kazi iko na benefice. Na holiday ni kusema kama masiku ya kazi mnaarete makazi yote unabakia kunyumba. Bo kazi kwa mimi niko natumika nataka kuhesabilia, mimi natumika kwa Amazon. Kazi nataka kuhesabu holiday mimi tuko nao kule ni holiday kaisa ine yenye banalipaka kama sitasahau. Holiday ya kwanza nawaza ni veterinary day. Unasikia? Holiday ya pili ni Independence Day, siku yenye ba Amerika walipataka independence. Siku yenye United States balikuwaka independent, juu na kwa coloniser na United Kingdom. Balikuwa coloniser na Waingereza. Sasa walikuwaka wakakamata uhuru yao ilikuwaka July 4. Donc mwezi wa saba tariki 4 ndio walikamataka independence yao, bakakuwa independent. Ile zile siku bana celebrate yaka. Ile Veteran Day niko nasema Veteran Day iko saa iko nawaza siku ya siku yenyewe basoda hapo piganaka ile vita walikufaka mavita nawaza vya hivyo. Kama siku explique pale nitaangalia, nawaza ni vile. Hapo sasa nishawatilia muziki chrétienne sababu leo dimanche na wasalimia tena ba membre bot nipo nafuataka Bwato TV. Tuko mbitu ya holiday. Kisha July 4 ndio banafaka ile celebration ya kupata uhuru yao hapa Umarekani. Holiday ya tatu ni Thanksgiving. Thanksgiving iko ingine holiday yao ya siku ya kupana. Bo selo kisi explication iko ilikuwaka wale watu walikiaka wa slave, wale watu walikiaka utumwa nini nini, ilikuwaka siku yao ya kuwapatia swate machakula nini eh? Ile siku ya Thanksgiving ndio wakati yake inakuwa siku kuu kubwa hapo Marekani, kazi yote inasimamaka. Ilipita hapa juzi juzi, wanasimamisha kila kitu kwenda kusaidia wale watu. Ndio maana tunawaambia kila siku wa ndugu, mkono ya kupana Mungu anaibarikiaka sana. Wewe Mungu anafuata Bwato TV, ukuwe na ile roho ya kupana, sababu ile Thanksgiving iko sikukuu ya kupana. Wamarekani waliwazaka juu ya kusaidia watu, wakaenda kusaidia watu walikujaka, wale watu walikujaka wanaletewa utumwani hapa, wale wakaenda kusaidiliwa, kuwapatia chakula, kwa nini wakatia sikukuu kubwa hapo. Kazi inasimamaka yote. Yaani ile siku ya Thanksgiving kama uko na benefit kukazi, maana ujue utabakia nyumbani na wanakulipa. Kama banakulipa par jour $100, uye $100 kutengia mkonti.
Kama nakulipaka 150 par jour, uyo ile siku $150 yako itafanya nini? Itaingia mkonti. Na bakakwambia uende kutumika ile siku ya holiday, munifate mzuri batoto Bwato TV. Wewe batakulipa franga ya ziada. Batakulipa franga ya ziada. Watu wengine wanasema wewe batakulipa mshahara double. Haiko double, msikie mzuri mie Michel Menge siku yako badanganya hapo. Batu banasema batakulipa double, haiko double ndio batakulipa. Kama mshahara yako unalipiwa $5, donc kuile mshahara yako batadiviser le $5 par deux, kisha banakamata ile 2.5 banakuongezea pale juu ya salaire yako. Donc kwenye unapataka $5 par jour, utaenda kupata 7.5. Ile ni example. Kama unalipiwaka $15, batadiviser $15 par 2 ni 7.5, batakamata $15 plus 7.5 inakuya 22.5 par heure. Bwato TV en direct. Hii ndio kweli niko nawaambia. Na hapa watu wote bana ya mimi nataka kusema kweli, baada ya Michel Menge kunawaambia kweli. Njo faida ya holiday. Kuko makazi ingine abasimamisha siku ya holiday sawa restaurant. Hakuna namna usimamishe restaurant juu watu watakia kula mu restaurant. Il faut bakie, batumishi il faut bakie kutumika. Il faut batakuwa ile bénéfice. Banapata ba mshahara wako balipa $15, bakulipa 15 yako, kisha banakamata ile 15 divisé par 2, 7.5 banakuongezea kwa ile 15 banakulipa inakuwa 22,500. Donc ukitumika 2 heures pale unakuwa deja na $45. Bwato TV en direct, Michel Menge anakuwa kubafasiria mambo ya holiday. Holiday ya pili nishabambia New Year's. Nani hiyo nani hiyo nani Independence. Holiday ya tatu njo Thanksgiving. Nakwambia ni ya kupana. Mnaenda kula pamoja, familia, mnaita, mnaleta machakula mnakula, swati mko na bitu mnapana. Makado. Holiday ya tatu Christmas. Holiday kubwa sana hapo Marekani. Christmas manani tu wote mapei yote Christian. Ikuwe Europa, ikuwe Asia, ikuwe Australia, Canada. Apart ya musulman, ba musulman biko na nani yabo, biko na masiku yabo, ile banafaka bana celebrate yabo ya Laidi, nitakuwa hapa kwa mafasiria ile. Michel Menge na kila kitu. Mais kuma pays chrétien, fasi yote kwa bana ba chrétien, maana Christmas ile le 25 iko fete kubwa sana kwa Bakristo. Na hii mapays kwa iko mapays iko mapays chrétien. Mais kuona sasa kitu tena kisema Amerikana bo biko batu benye banaheshimia ba religion, hata ba musulman ikikuwa siku yabo ya nani ya ile ya hii nani ya laidi, ule mtu ataenda kuambia supervisor yake kukazi, asema mie iliko leo siku yangu ya laidi sitokea kukazi. Bana mheshimia na banaheshimia ile nani yake doctrine ya kanisa yake, batamwacha hata kia kukazi, atafete sana maliza ndio anarudia, kata fa 2 jours, kata fa 3 jours, anarudia kukazi, batamfukuza, anarudia kukazi yake. Bwato TV en direct, Christmas ndio fete ya ine na fete ya tano New Year's. Maana tunataka kwetu ndio bonane. Ile pia bonane utabakia kunyumba. Mnamsikia pale Ale Moloto. Hiyo muziki chrétienne ni bameta batila leo dimanche muburudike. Bwato TV en direct nishabambia kama ndio fete tano ile New Year's ndio inakuwa fete ya mwisho. Kwa tukisema kuanza tunaanza pe ku New Year's, tunaenda ya pili ile Veteran Day inakuwa kama mwezi wa pili au wa nne, nitaangalia mkalendrie. Tukimaliza ile tunaenda ku Independence Day. Kutoka ku Independence Day tunaenda ku Thanksgiving na kwa mwezi wa 11. Kutoka Thanksgiving tunaenda ku Christmas.
Kutoka Christmas tunaenda ku New Years. En direct na Bwato TV niko hapa kubafasiria importance ya holiday hapa Umarekani, importance ya holiday ya ile jour férié. Donc ukienda kutumika ku jour férié batakulipa franga ya ziada, na kama kazi yako hairuhusiwi kutumika siku ya holiday, sawa hospitali haitafunga, baminganga biko pale, batakuwa pale bakuchunga magonjwa. Munganga hata mgonjwa hata bakia peke, banapaswa kumulipa. Kama amlipaka $20 par heure. Njo bale ba munganga bale biko na franga mingi, sawa bale ba nurse. Hapo Marekani hapa ku state niko kwa kama uko nurse njo le aide mal aide ule mwana tumikaka na ule infirmier mwana tumika na daktari pamoja njo aide. Kama alimaliza masomo hapa anapata cheti yake hapa hapa kwetu Washington State, akienda kupata franga kidogo ya kwanza kwa mwezi, kusaa moja atapata $25. Akitumika mwaka miaka 2 3 4 5 6 atakuwa deja kuma $30. Hapana daktari kule kama unamaliza hapa, unamaliza cheti yako ya daktari, unapata kazi hapa kwa hospitali ya mzuri. Ukianza kupata franga kidogo mwanzo ni ma 35 au $40, 35 au 40. Mwana maliza anafanya ile cheti yake hapa, anatoka nani medecin, ndio tunaita kule kwetu. Ukisha kuwa daktari inakuwa thèse nyingine, inakuwa specialisation nyingine ile. Bali njo baba yao tena bali. Mekuwa uko tule médecin général. Ule médecin général wewe unakuya hapa na kupima, unasikia hapa unafaa nini, unakia nini? Kuko ule tu anasomea kama ni licho tu ndio daktari sasa. Kama anasomea tu ni pua ikikuwa na problem, kama meno ikikuwa na problem, kama kichwa. Yeye ni ile ile kitu mwatu ni kichwa tu ndio alisomea. Bali ndio ba daktari. Juu kwetu inakuwa hata munganga tu na kupika shindano daktari. Daktari hai. Michel Menga na bafasiria gisi iko. Kuko ule infirmier mwana tumika na daktari ule wa kwetu kwa ndio bakalanda biolo. Unipatie shindano pale, unipatie nani pale. Bale banasoma tu ni college. 2 ans, kuko ya 2 ans na ya 4 ans. Unaona? Bale ba médecin banasoma 7 ans. 6 ans ou 7 ans au 8 ans. Masomo kimunganga hapa iko mzaa. Ni masomo bana unasoma kabisa kompyuta kila kitu. Unaona? Ule ndio médecin. Ule médecin akianza kazi kwa hospitali mzuri, akianzia franga kidogo 35. Ile abambia watu wa Bwato TV munisikie. Kusaa tu mwa 35 inaingia. Dolari ile haiko marundi, haiko mafra congolais, haiko mafra rwandais. Dolari. Sasa ule kama iko na ile $30 par exemple, iko na $30 par heure. Kama siku ya holiday ba mweze bwana wote bakio na garder ba malade ile siku ya holiday. Bakio chunga bagonjwa na kutakuwa sema mwingine urgence, ambulance inakuya. Baligonga batu. Hata sema juu holiday iko leo abata mgonjwa tena kwa hospitali. Bataenda tu kuwapasha kwa mganga yuko pale. Kama anapata $30, bata diviser $30 par deux, inakuwa deja $15. 30 plus 15, moi peke mwana ya matching peta kwa deja 45, atapata 45 par heure. Donc akifaa 2 heures yake iko na $90. Njo maana Bwato TV anapenda kuambia muambie batoto wenu basome masomo ni kitu ya lazima. Juu mtoto asikie ku baki hapa maibobo abaki anafanya fucking job. Bwato TV anabaletea le conseil mu ambie batoto wenu baende ku masomo, basome, bamalize cheti ya masomo, itabasaidia, atapata mshahara mzuri. Hapo Marekani kuko ubaguzi, lakini sio mamoya ya kule kwetu. Ubaguzi iko, haikosaki kila kitu, haikosaki racism, haikosaki. Me hapa kama unajua, unajua. Akikuwa mzungu, akikuwa mtatumika pamoja. Na ukikuwa noir utakuwa chef wa mzungu kama tu unamshindia masomo. Na atakurespecte kwa kazi. Hata sema juju yuko mzungu, mimi niko mtu mweusi, atakupatia respect yako. Na utamkomande fanya hivi na anafanya vile. Na hata kudharau. Atakuita boss. Ndio maana ya lazima mufanye kazi. Mufundishe batoto baende ku masomo. Masomo peko ya lazima.
Bwato TV en direct natoa baleta kipindi ya pili, hii inakamata 15 minutes. Kipindi ya pili bapatia hata nyingine 5 minutes ya detail. Nani? Bwato TV en direct anasimamisha kwanza kamera nisibakamate muda mrefu juu mamega kule kwetu inakuwa na probleme sana. Na sasa penda mtu akae kunifuata mpaka saa mzima. Yuko na vitu vyake vingine vya kufanya, lakini après 15 minutes atanisikia yo, Bwato TV anasema vitu gani Michel Menge, nifuate ile ba detail.